Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewataka waombaji wa mkopo kuusoma mwongozo wa uombaji mkopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka 2023 kwa 2024. Amesema kuwa serikali isingependa kuona mwanafunzi muhitaji anakosa mkopo kwa sababu alikosea kuomba. Mbali na hilo, pia amezungumzia kwamba wanafunzi hao wazingatie muda uliotolewa wa kuwasilisha maombi yao sambamba na kuwaomba wadau wanaohusika katika mchakato wa kuthibitisha taarifa na nyaraka zinazotakiwa katika maombi ya mikopo kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi cha maombi ya mikopo ya stashahada.
Tuko hapa leo kuzindua mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka wa masomo 2023 2024, jambo ambalo ni kubwa na la kwanza kufanyika sasa hivi na Bodi ya Mikopo, na tunafanya hivyo kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye aliagiza tuongeze wigo wa mikopo kwa wanafunzi, tuwape na wale wanafunzi wanaofanya masomo katika vyuo vya kati katika maeneo ya kipaumbele. Ongezeko hili la fedha limewezesha idadi ya wanufaika wa mikopo kuongezeka kutoka wanafunzi 177,615 kwa mwaka 2021 2022 hadi kufikia wanufaika 205,000 wanaotarajia kupata mikopo ya elimu ya juu kwa mwaka huu mpya wa masomo wa 2023 2024. Ni ongezeko kubwa sana kwa sababu kabla ya kwenda kwenye bilioni 570 tulikuwa kwenye bilioni 464. Kama nilivyosema, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ni mwongozo na msisitizo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi ya hapo, serikali kwa mara ya kwanza tangu tuanze mambo ya cost sharing imetoa scholarship kwa wanafunzi ambao wamefaulu vizuri zaidi katika masomo ya sayansi na ambao wamechagua kuendelea na masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba katika vyuo vikuu vya hapa nchini. Kwa mara ya kwanza serikali imeanza kutoa mkopo huu, na katika kipindi cha 2022 2023 wanafunzi 636 wamenufaika na scholarship hii yenye thamani ya shilingi bilioni 3 ambazo zinagharamia masomo yao kwa 100%. Scholarship hii ambayo tuliagizwa tuianzishe, sisi tuliamua kuita Samia Scholarship. Kwa mwaka huu wa masomo wa 2023 2024, serikali imetenga shilingi bilioni 6.7 kwa ajili ya jumla ya wanafunzi 1,200 kwa wale ambao tayari wapo katika programu na wanafunzi wapya ambao wataendelea. Na leo kutangaza kwamba tunafanya mkakati wa kuanzisha mfuko ambao utapeana Samia Scholarship ili kuwezesha wanafunzi kusoma katika maeneo mengine, ikiwa ni pamoja na wale wanaoenda kufanya masters au PhD katika maeneo muhimu sana katika nchi hii watakapoenda nje ya nchi. Mikakati hiyo tutakuwa baadaye kwa Samia Scholarship itaongeza mfuko na kutafuta wadau ambao watachangia vilevile katika mfuko huu. Kwa hakika kama mkuu wetu alivyosema, kazi inaendelea. Naomba nichukue fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuzingatia mwongozo huu wakati wa kuomba mkopo. Pili, dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 15 kuanzia Oktoba 7 mpaka Oktoba 22 mwaka huu wa 2023. Narudia, dirisha la sasa hivi mwongozo unapatikana kwenye tovuti nilizosema, lakini dirisha sasa la kuomba mkopo itakuwa wazi kwa siku 15 kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023 mpaka tarehe 22 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huu utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watumie siku hii kusoma kabla ya kuanza kuomba. Ni muhimu sana. Unaweza ukaomba ukakosa, unashangaa kwa sababu kipengele ulichokuwa unakiomba ili upate mkopo umekikosea. Tatu, maombi yote ya mkopo yatafanyika kwa njia ya mtandao kupitia www.olas.heslb.go.tz. Waombaji mkopo hawatapaswa kutuma nakala ngumu, yani hard copies, Kuja Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, badala yake watatumia nakala laini tu, yaani soft copies. Nne, akaunti ya SIPA ambayo mwanafunzi ataifungua ili kuomba mkopo ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwenendo wa ombi na iwapo atatakiwa kufanya marekebisho. Mwombaji ahakikishe anatunza na kukumbuka nywila, yaani password yake ili aweze kuingia katika akaunti na kupata taarifa mbalimbali kuhusu ombi lake. Tano, baada ya kumaliza masomo, mwanafunzi mnufaika atapaswa kurejesha mkopo kwa kiwango cha asilimia 15 kutoka kwenye mshahara wake wa mwezi. Ndugu wanahabari, viongozi wote mlioko hapa, naomba nimalizie kwa kuwasihi waombaji mkopo kusoma mwongozo wa uombaji mkopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka 2023/2024. Usome sana kwa makini. Tusingependa kuona mwanafunzi mhitaji anakosa mkopo kwa sababu alikosea kuomba. Aidha, ninawasihi wazingatie muda uliotolewa wa kuwasilisha maombi. Vilevile nawaomba wadau wote wanaohusika katika mchakato wa kuthibitisha taarifa na nyaraka zinazotakiwa katika maombi ya mikopo nao waendelee kutoa ushirikiano wa kutosha katika kipindi hicho cha maombi ya mikopo ya stashahada. Mshukuru mwenyekiti wa bodi, umesema kazi kubwa ya bodi itaendelea kuwa ni kutoa elimu na kuendelea kutoa uelewa mkubwa zaidi kwa wale wote ambao wana nafasi ya kunufaika na mkopo. Baada ya kusema machache, natamka kuwa mwongozo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wa stashahada kwa mwaka wa masomo 2023/2024 umezinduliwa rasmi.
Baada ya mwongozo kuzinduliwa utakuwa tayari kwa ajili ya kusomwa na waombaji wataendelea, na pia utaratibu wa kuomba utaelezwa kwa kipindi cha ambapo wanafunzi wataweza kuomba na kwamba wataweza kuomba kupitia katika mfumo wetu wa kimtandao. Na baada ya uzinduzi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea na uelimishaji wa wahusika kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari ili waweze kutimiza lengo la kuomba na sisi tuweze kwenda katika hatua nyingine.
Hata kalenda zinavyosogea kusoma kwamba vyuo vinafunguliwa, lawama zilikuwa nyingi, tukaonekana wazushi, hili swala haliwezekani, na kama lilikuwa haliwezekani kwa nini tumelitamka? Tukasahau kwamba sisi ndio tuloomba. Kwa hiyo binafsi wiki hii nitalala, nilikuwa silali. Yaani ukiingia kwenye magrupu message unazosoma mpaka unasema hii hali kwa kweli si hali njema, lakini jambo limetimia. Nasi tuahidi kwamba tutaenda kusimamia kama tulivyokuwa tunalifuatilia, tunasumbua, basi tutawasumbua. Ombi langu kwa wanafunzi ni kufuata taratibu zote elekezi ambazo ziko kwenye mwongozo. Wanafunzi wenzangu, ninawaomba huko mliko, najua mnanisikia, naomba muusome mwongozo vizuri, naomba muuelewe mwongozo, taratibu zifuatwe. Kuna wale wenzangu na mimi ambao mpaka sasa vyeti vyetu vya kuzaliwa hatujavihakiki. Naomba tutumie muda huu na wakati huu, popote ulipo, nenda katika ofisi za RITA, nenda kahakiki cheti chako cha kuzaliwa, nenda kahakiki vyeti vya wazazi kama hawapo, kama walivyo wazazi wangu mimi. Tutumie muda huu kabla dirisha halijafunguliwa, tufuatilie ili dirisha litakapofunguliwa rasmi sasa iwe rahisi sisi kuweza kuomba mikopo hii.